A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza tena kutupa uwezo wa kukumbushana maneno ya kheri. Na leo maudhui yetu insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia itakuwa furaha ya mume na mke kwenye maisha yao ya kuishi pamoja. Kabla hatujaanza maudhui yetu, kila mmoja wetu ajiulize, iko wapi hii furaha? Nini nitafanya nikisha kuipata? Wangapi wameipata furaha hii? Na mpaka lini itabaki hii furaha ikiwa nitaipata? Ni miaka mingapi toka tuoane? Vipi hiyo miaka tumeipitisha? Hal furaha na mapenzi yalikuwa yamo? Tuliyajenga? Basi nini tufanye ili maisha yawe na ladha? Je, maisha yetu yanaweza kuwa namna ilivyo, yakawa bora? Tunaitaka furaha na tutaitafuta? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi. Maisha duniani huwa matamu na yenye maana na yenye ladha kwa kupendana. Hata mtoto tu mara baada ya kuzaliwa huwapenda wazee wake, huwapenda wale walioko karibu, hata kama hawakumuhusu. Hata yaya mara wanamzoea na kumpenda. Lakini mambo ya ajabu ni hawa wawili, huyu mke na mume, waliozaliwa kila mmoja mbalimbali na mazingira tofauti na mambo yao yote tofauti ya maisha. Mara nyingine hata makabila tofauti, jinsia zao tofauti, lakini wakakutana, wakapendana na mwisho wakaoana. Japo ndoa zafungwa mbinguni na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi binadamu ndio tunaozitengeneza. Matengenezaji yake ni hapa duniani, na hawa wote wawili mke na mume ndio wanaotengeneza ili maisha ama yawe mazuri ama ukidharau yakawa ni maisha tu balaa. Vipi watafahamiana basi hawa wawili ambao walikuwa tofauti maisha yao kabla? Hata kupenda kwao na kuchukia kwao pia kulikuwa tofauti. Wakapendana, wakaoana, na kawa na fikra nyingi nzuri za maisha yao. Lakini mara tu baada ya muda, kama walikwenda shahari al-asal wala wesh, kila mmoja akawa anataraji mwenzake ndiye amfikirie kwa mambo yake, ajue nini apenda, nini hapendi, nini ataka, nini hataki. Ikawa kila mmoja anamtegea mwenzake, mafurudhi yeye anijue, mafurudhi yeye anifahamu, mafurudhi vipi itakuwa. Maisha kuwa mazuri ni wote kuyatengeneza na kuyatumikia. Haiwezi kuwa mimi nimjue mwenzangu yaliyomo ndani ya akili yake bila ya yeye kunieleza, wala yeye kuyajua yangu bila ya mimi kumweleza. Maisha ya furaha ni muhimu sana, kama ilivyokuwa chakula muhimu kwa mwili wako binadamu. Utakaa na njaa siku ngapi? Hata ukiwa wafanya diet, lakini utakuwa unakula chakula kidogo, baadhi ya chakula. Kwa hivyo na furaha lazima uwe nayo, ikiwa ni kubwa, ikiwa ni ndogo, lakini uwe nayo furaha. Kumbuka kila kizuri hakiji bure, lazima ukitumikie. Anayetumika kazini huwa anatumika ndo apate mshahara. Ataupata wapi mshahara wa bure? Haupati. Pesa ni nzuri, lakini mpaka uzitumikie, ama biashara ama utumishwe. Wala sio somo la kuweza kusomwa hii furaha, bali unasoma kila vile ukiishi na mwenzako. Sio kama utakwenda college au university useme nataka kujua vipi mke na mume wanaishi kwa furaha. Unaweza kuuliza afkari, watu wakakupa nasiha, lakini somo haswa unalisoma pale ukishakuwa na mwenzako, ukiishi naye pamoja. Kila vile mkiishi ndo vile mnasomana na kujua. Ni wajibu kila mmoja wao katika hawa mke na mume kujitolea nafsi yao Kila mtu ajitolee nafsi yake kwa mwenzake, kuwa na ukweli baina yao, kuwa wavumilivu. Usidhani kuna aliyekamilika. Aliyekamilika ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hutopata superman wala wewe hutopata superwoman. Hakuna aliyekamili. Mara nyingi furaha hupatikana tunapoyakubali tulionayo. Usitamani ulioyakosa, yatengeneze ulioyakuta. Tofauti zozote ulizozikuta. Wewe ulikuwa na fikra utaolewa na mwanamume mrefu, mzuri, mweupe, tajiri. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu akakujalia ukaolewa na mwanamume mfupi, mweusi, wala hana pesa, si tajiri. Utafanya nini na ashakuoa? Ila ni kuyakubali utakayoyakuta. Na wewe mwanamume ulitafuta mwanamke mrefu, mzuri, nywele nyingi, nywele za singa, nywele mpaka chini. Lakini Mwenyezi Mungu akakujalia ukamwoa alokuwa sio hivyo. Nini utafanya? Ila tuyakubali tulionayo, tukiyashukuru Mwenyezi Mungu atatupa kheri. Muhimu ni masaa mangapi ya furaha mulionayo pamoja. Mengi ya raha au mengi ya dhiki ya masaa. Na wapi mushkila? Labda ukali, ujeuri, ubakhili ndio mushkila yenu. Basi yote haya yanatengezeka. Masaa mangapi mnaishi kwenye hiyo nyumba na muko kwenye furaha? Si hoja kuwa naye mzuri, waweza usiipate raha. Maisha ya mke na mume yamezungumzwa na bado watu watayazungumza na kuuliza. Maana furaha ni kitu muhimu sana kwa binadamu duniani. Akiwa kazini atakaa furahi, akiwa nyumbani afurahi. Kwa hivyo mengi yataulizwa na mengi utayajua, utayasikia. Hapa ni maisha ya namna ya peke yake ya mke na mume, na wala majumba yote hayafanani kabisa. Hata waliopitia wazee wako ulioishi nao, wanaopitia ndugu zako, wanaoyapitia marafiki zako, pia hayako sawa. Kila watu wana mambo yao. Wewe nyumba yako ina mambo yake na nyumba za wenzako zina mambo yao. Na kila mmoja ni wajibu kuyajua mambo ya nyumbani kwake na kuyatengeneza baina yeye na mke wake au mume, mume na mke au mke na mume. Jawabu hazipatikani ukenda skuli, wala kutizama sana TV misalsalati ya kupendana, wala kusoma magazine, majallat. Huwezi kupata jawabu. Wala pia huwezi kumuiga mtu ukasema jirani yangu namuona anaishi hivi na mimi nitafanya. Haitokuwa. Ye yake mengine na yako mengine. Wewe ni muhandis, wewe mwanamme na wewe mwanamke, nyote ni wahandisi. Ni muhandis, ni mainjinia wa maisha yenu. Tizameni lipi linawafurahisha nyote wawili mulifanye, na lipi linawakera muliache. Yaweza kuwa linalowafurahisha nyie linawakera wengine. Kwa hivyo haya maisha yamehusu watu wawili ubasi. Furaha ya kila nyumba hutengenezwa na mke na mume na kuweza kuzidi kila vile wakiishi pamoja. Sio furaha au mapenzi ya siku maalumu, miezi maalumu, miaka maalumu. Vishindo leo watu wanataka kuoa, wanataka kuolewa, lakini wakifika wakiyakuta mambo sivyo vile walivyofikiria kwenye ndoto zao, ukawakuta wanatafuta balaa ndogo ndogo ili wagombane waachane. Ukamsikia mtu anasema mimi siwezi kuishi naye. Kuoana ni ibada kama ilivyokuwa ibadati nyingine, na kila ibada ina shuruti zake. Ikiwa hazitimii basi tena ikawa balaa. Swala yako usipoitimiza thawabu hupati. Kwa hivyo kuoana ni ibada. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika mambo ya kheri aliyompa binadamu. Amesema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika ishara zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kumuumba huyu mke na mume ili waishi vizuri, pashuke mawadda na rahma. Mawadda ni mapenzi na rahma ni rahma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala zinazoshuka baada ya watu washaoana. Na haya mapenzi ni mapenzi ya aina ya pekee.
Hapa kwenye hii aya amechanga Mola Subhanahu wa Ta'ala mawadda na rahma, mapenzi na rehma zake. Maana ikiwa yako mapenzi ya kweli baina hawa wawili, basi khairi nyingi hupatikana, baraka zikashuka, na baraka wenyewe zikishuka watu hawa wakahisi wako peponi na kumbe wako duniani. Wakija na watoto zikawa khairi nyingine, wakija wajukuu khairi nyingine, yakija mali khairi nyingine. Lakini lazima kuwekwa mapenzi kwanza, maana mwanzo kaweka mawadda Mwenyezi Mungu. Basi vipi yawepo mapenzi? Mwanzo yataka wafunge urafiki hawa wawili. Vipi watu wawili wanapopendana? Mengi hufanyiana wala hawakerani. Je, awapo rafiki huyu ni mume na mke? Rafiki yako awe ni mume wako au rafiki yako awe ni huyo mke wako, vipi mambo yatakuwa? Ikiwa una rafiki tu hivi hivi unataka kumfurahisha, je, rafiki wenyewe awe ni huyo? Furaha haipo kwenye mali wala watoto wala uzuri. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, ni mapambo na haya huja baadaye, bali kila mmoja anaweza kuipata ya kuzidisha na kudumu hiyo furaha. Furaha haipo kwenye hivyo vitu tulivyovitaja. Furaha iko wapi? Tunapofunga urafiki msafi wa kweli, mambo huwa mazuri zaidi. Tukaweza kufanyiana mengi, tukaweza kufikiriana mengi, tukaweza kusamehe mengi yaliyokuwa tofauti baina yetu. Lakini ikiwa urafiki hakuna, ni mume na mke tu, hakujaingia urafiki, basi mambo mengi hukosekana. Hata mama na watoto wake, baba na watoto wake, baada ya kuwa ni watoto wako, ukifunga na urafiki mutakuwa karibu zaidi, mtafahamiana zaidi, na kila mmoja atakuwa hataki kumkera mwenzake. Tujiulize, unaye rafiki? Vipi muamala wako na huyo rafiki yako? Hal ni muhimu kwako huyo rafiki? Na kwa nini akawa muhimu? Mara ngapi tunaona watu wanawathamini marafiki wakawadharau wazee wao, wakawadharau ndugu zao. Basi kwa hivyo ikiwa rafiki yako ni mume na mke, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Panapokuwa na mapenzi, rehma zinashuka, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atawapenda na kuwachagua. Ikiwa leo mume na mke wataishi kwa rehma, waishi kwa mawadda na baraka zishuke, kila kheri wanafanyiana, hakuna anayemdhulumu mwenzake, hakuna anayemfanyia ubaya mwenzake. Mola Subhanahu wa Ta'ala hawa watu anawatizama kwa jicho la rahma fi dunya, na kesho akhira nini kawaandalia? Aliposema Mola Subhanahu wa Ta'ala, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun. Basi vipi leo? Leo unatamani kukaa juu ya viti vya fahari vya duniani, lakini unaona nini Mola akakuandalia kesho akhira? Haitakikani watu tu special. Wewe kwa sababu uliishi vizuri na mke wako na mume wako, nyie mtakuwa watu special, mtachaguliwa kwenye mabustani ambao kuna vitu vingi katuhadithia Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Viti vya fahari ni vitu wanavyokaa leo wafalme, mimi na wewe hatuwezi kukaa, lakini kesho akhira utavipata. Furaha ikikosekana, na mara nyingi ni sisi binadamu tunaifukuza furaha, mengi huharibika. Mapenzi baina yao hawa wawili huwa hamna, wamekaa tu basi. Uaminifu hapana, kila mmoja anamchunga mwenzake, utafikiri majambazi. Huzuni na dhiki hujaa ndani ya nyumba, nyoyo zikawa hazina raha. Ukamsikia mtu, nyumba yangu dhiki, natafuta mahali nikalifurahisha ili nafsi. Ulivyonavyo vyote hukosa thamani. Labda umepata mume tajiri, lakini hamuna raha baina yenu. Yale mali na yale mavitu alokujazia ndani ya nyumba wala huvithamini. Kakununulia Mercedes, ma Lexus, manama, BM, magari, akakufanyia kila kitu, lakini hakupi furaha. Huna furaha ndani ya maisha yako, ikawa vyote havina thamani kwako. Baraka haziingii, huwa ni balaa tu zinashuka, watu kugombana, watu kulaaniana, watu kudharauliana, kila mmoja akamfanyia khiana mwenzake, akajidai anakwenda itafuta raha nje. Mwanamume akaenda akafanya haramu na mwanamke akafanya haramu, na alhali halali yake ndani ya nyumba anayo.
Yote hii kuwa furaha ilikosekana. Ndoa imechanga mambo mengi, sio tu muishi japo hamna ladha, hamna raha, mambo mara huharibika munaposahau urafiki wenu. We na yule rafiki yako wa nje mkikosana kidogo, khalas urafiki unakwisha, kama ambao hamjuani, kama ambao hamkuwa marafiki. Kwa hivyo na urafiki ikiwa haupo hapa baina ya mke na mume, mambo mengi huharibika, watu wakachafuana tu. Wewe na mwenzako ni kitu kimoja, mawazo yenu na vitendo vyenu pia viwe vimoja. Maana Mola Subhanahu wa Ta'ala kasema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Ona nini Mola Subhanahu wa Ta'ala katufananishia hapa? Katufananishia na nguo ulioivaa mwilini mwako sasa hivi. Wewe umevaa nguo, kuna nini baina ya wewe na nguo yako? Mwili wako na nguo yako hakuna kitu kingine isipokuwa nguo imeshika mwili tu na mwili umeshika nguo. Kwa hivyo hakadha, kisiwepo kitu baina yenu, asiwepo mtu baina yenu, kusiweko mushkila baina yenu. Mtu wa aina yoyote, kitu cha aina yoyote, mtu kufitini, awe ni mtu yoyote, hata inshallah mzee wako asiwafitini. Tizameni maisha yenu, siri baina yenu zisiwepo, mwelezane uwazi na kila mmoja achukue fikra na mawazo ya mwenzake. Uchoyo usiwepo baina yenu, kupeana ni baraka. Ubakhili usiwepo wala israfu isiwepo. Nguo unayoipenda unaithamini, unajifaharisha nayo, nguo yangu ya ghali nimeshona kwa riali 100. Leo vipi huyo aliokuwa ghali zaidi karibu yako? Huyo mwenzako ni ghali kuliko hiyo nguo yako, inshallah umeishona kwa 1000 riali. Ujue kama unavyomdharau mwenzako ni kama vile unavyoidharau nguo yako. Nguo umeshaivaa imechakaa unaitupa. Kwa hivyo na mwanamke akichakaa utamtupa? Na wewe mwanamume akichakaa utamtupa? La. Nyie lazima mubaki pamoja na mpaka kesho mwingie pamoja peponi. Na umoja wa hizi nafsi na mapenzi na raha hupatikana pale wawili wanaposaidiana hata mambo ya nyumbani, kazi za nyumbani. Hal kuna ubaya au aibu yoyote mwanamme anapoingia jikoni na mke wake wakatayarisha chakula pamoja? Mwanamke anapika na yeye akapanga meza, mwanamke anapika yeye akakata salad akafanya juice, hakuna ubaya. Au kumsaidia kwa watoto, mwanamke yuko jikoni, baba anakaa na mtoto wake, hata kumuosha mtoto wako, kumvisha nguo, hakuna aibu kumlisha. Huyu ni mtoto wako, si mtoto wa jirani. Hata huyo mwanamke kumbuka, hukumuoa kwa hizo kazi. Lakini mwanamke yoyote anaitumikia nyumba yake, akamtumikia mume wake, akawatumikia watoto wake, hizi ni thawabu extra. Si siku zote tutafuta special offer za duniani kuzifata, masel, madiscount yako wapi, ninunue nini kwa riali moja nipate 10. Kila siku tunatiliwa ma special offer madukani na tunayapenda, tunayakimbilia, lakini tukazikataa special offer za Mwenyezi Mungu, za mwanamke kuitumikia nyumba yake. Ukamsikia mtoto mwanamke anaolewa, anauliza yuko shaghala huko, yuko yaya. Unamtakia nini yaya? Maisha ya kuanza kwa raha na starehe na mume wako, unataka yaya bado? Hapo watoto wakishakuja, yaya utamhitajia, maana yake ni msaada. Kwa hivyo hakuna ubaya we mwanamume hukumuoa huyo mwanamke umnyanyase, lazima anipikie, lazima anisafishie, lazima akifanya ni thawabu zake mwenyewe. Lakini wewe kumsaidia sio aibu. Usijione kuwa mwanamume sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumika ndani ya nyumba yake, anawasaidia wake zake. Mapenzi yanakuja kwa kusaidiana. Kwa hivyo msaidie ili mapenzi yazidi. Halafu kufundishana kila mazuri yatakayoleta raha maishani. Vipi unataka mwenzako akufanyie? Mweleze, mfundishe. Hata alaka ya baina ya mume na mke, alaka yao ya siri chumbani kwao, pia watu wanafundishana. Usipate sababu ya kusema hanitoshelezi, hajui, mjinga. Mfundishe, wewe ndiye mwalimu wake.
Na hata mwanamke akiwa na mambo anayapenda kwa mume wake, hakuna aibu baina ya mke na mume. Huyu mtu mmoja Mwenyezi Mungu aliyekupa ruhusa kumkalia unavyotaka, kumvalia unachotaka, kujipamba unavyotaka we mwanamke. Na we mwanamme, huyu ni mtu mmoja. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekupa ruhusa ukae naye, utoke naye, utembee naye, ufanye naye kila kitu. Kuna mambo unaweza kumfanyia mke wako, mamako huwezi kumfanyia. Kwa hivyo kwa nini kuwe hakuna kufundishana? Lazima tufundishane. Hakikisha yote mmepeana ya raha kwa mambo yote ya nyumbani. Mara nyingine mtu anaoa mke mdogo akidhani atajua kila kitu. Atajua kutoka wapi? Labda tofauti ya miaka baina yenu mke na mume miaka 10, 15, 12. Hakuna aibu wala hakuna ubaya. Lakini wewe uliyajua mengi na yeye bado mdogo, mfundishe ili akustareheshe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba wakija kumwambia tumeoa ya Rasulullah, mmemoa nani? Mwanamke mume wake kafa kwenye jihad. Anaambia kwa nini hamuoi wake wadogo wadogo mkapata kucheza nao? Kwa hivyo na wewe ikiwa umepata fursa ya kuoa mke mdogo, mfundishe namna gani watu wanafanya. Utapata thawabu na utastarehe na wewe. Wewe ndiye mwalimu wake wa kwanza kwenye haya maisha mapya. Mamake hawezi kumfundisha vivitu wala babake wala mwalimu wa shule. Usidhani kama wewe unajua na yeye anayajua yote. Mtafurahi nyote wawili mnapofundishana. Unadhani nani atamfunza? Utampeleka shule gani ambayo wanafunzwa mambo kama haya? Hakuna. Shule ni hiyo hiyo nyumba yenu, na mwalimu ni wewe utakayemfunza kila kitu. Kama kweli unaitafuta raha, la unatafuta balaa, unatafuta sababu ya kuwa utoke ndani ya nyumba ukafanya haramu inakuridhi, basi tena utakataa kumfundisha, utakuwa una khiana. Na itakapokuwa mmoja akamkosea mwenzake, tuyachukulie mambo kwa uzuri, tuendelee kufanyiana wema, usilipize baya. Ikiwa mwanamke akamkosea mke wake au mke akakosewa na mume, isiwe big deal, ikawa kitu kikubwa tena ikawa haya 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 mpaka mambo yakaharibika. La, binadamu wanagongana gongana, wanakosana, lakini tusameheane. Baya halilipwi kwa baya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia idfa billati hiya ahsan, lipa kwa jema, tafuta zuri. Mwenzako akakufanyia ubaya, mfanyie zuri. Mara ya pili naye atakufanyia zuri zaidi. Wala usidhani ni nyumba yenu tu yenye makosa na mashaki, la, kila nyumba ina mambo yake na pengine makubwa zaidi kuliko hayo yenu. Kumbuka, ndoa ni kitanda cha mawardi, wanakuambia bed of roses, lakini mara pia huwa kina miba. Kuna mti gani wa mawardi uliokosa miba? Hakuna. Lakini ukijua kuchuma ile mawardi vizuri, mwiba haukudungi. Kwa hivyo mara itakuwa hivi, mara itakuwa hivi. Usifikirie utapata nyumba inayokwenda hivi sida mambo yote mazuri, kila siku mnacheka. Kuna siku mtalia, kuna siku mtakasirika, kuna siku mtahuzunika. Lakini mambo tusiyachukulie pupa na haraka. Maisha ya kuoana ili yawe mazuri na raha sio 50-50, 50-50, wewe toa 50 na mimi toa 50, la, bali ni nyote kutoa 100 100. Mia mia. 100% wewe utoe na mwenzako atoe saa yote. Usifanye ubakhili ukatoa pale ukiwa na furaha tu, la. Umeingia kwenye chama cha maisha mapya, unaitafuta furaha, basi jitolee nafsi. Maana ukimkera mwenzako na wewe utakereka. Usifikiri tu nitamfanyia nimkere, utakoma na wewe kwanza. Wema ndio ufunguo wa kheri kwenye hii dunia. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawahimiza wanaume wafanye wema na sisi wanawake pia tufanye wema. Anasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema, watendeeni wema. Na mwanamke naye usilegeze mikono kwa kuwa mwenzako anakufanyia kheri basi wewe ukaona wewe ndio ulopata. La, unataka yale mema yazidi na wewe fanya wema wako. Anakuambia Ibn Kathir kaifasiri hii aya waashirhunna bil ma'ruf, kaeni nao uzuri kwa wema, tumieni maneno mazuri, maneno yaliokuwa laini ya kupendeza, mfanyiane mengi yaliokuwa mema.
Halafu mujitengeneze kama wanaume wajitengeneze kwa ajili ya wake zao na wake wajitengeneze kwa ajili ya waume zao. Kama vile mwanamume anapenda mke wake ajipambe, ajitie manukato akiwa na yeye, apambe nyumba. Kwa hivyo na mwanamke pia anataka mwanamume alikuwa msafi, alikuwa anajitizama nafsi yake. Mwanamume akiwa mchafu, mapenzi pia yanaondoka, raha inaondoka. Vipi ji mwanamume limekuja limelewa linanuka ulevi, alafu anataraji mke wake amstareheshe? Hii dhulma. Mko na kufanya maharamu yako, unakuja na uchafu ndani ya nyumba, unataka mwanamke akae uko tayari kukustarehesha? La. Kaa vizuri, fanya mazuri, mengi utayapata. Vipi leo mwanamume anataraji raha kwa mke wake na huku anamuamil vibaya, anamtukana? Yani ameakataa maneno ya Mwenyezi Mungu kuwa kaeni nao kwa wema, anamtukana na kumlani na kumsimanga, halafu akiwa na haja yake anamuita njoo. Haina raha. Wewe unaitafuta raha, raha haiji hivyo. Hii inakuwa kama tuko jela tu. Furaha ya kwanza ni kufuata amri za Mola, kuwa na takwa, kutii amri za Mwenyezi Mungu. Hapa haziko amri za mtu yoyote au amri za nani muhimu kwako. Uko tayari kuwaiga watu lakini hufuati maneno ya Allah. Utizame msalsal useme na mimi nitafanya kama wale? La, unajidanganya. Fuata amri za Mwenyezi Mungu uone kama raha haitojaa ndani ya nyumba yako. Wangapi wanahangaika kwa wasiofaa kuitafuta raha majumbani mwao, mkaa hamna ila dhiki basi. Kudhani akishamlaza mwanamke au mwanamume kwa mambo yasiyofaa yeye ataipata raha. Mwanamke ukamuona usiku na mchana anakimbilia waganga, niekee chini mwanamume, nilazie mwanamume, nifanyie kondoo huyu mwanamume. Akawa yeye anataka muendeshe mwanamume kwa remote. Hakuna haya kwenye dini yetu. Mwanamume analainika kwa ulimi wako, mwanamume analainika kwa vitendo vyako. Uhakadha kuna wanaume na wao wanajaribu kuwalaza wanawake kwa mambo yasiyofaa, sivyo? Mwenyezi Mungu aliyotueleza kwenye Qur'ani ni mambo yatamlaza mwanamume bila wewe kumfanyia lolote. Unafanya hiyo ujue kuna dhambi mbili hapa. Kwanza kuna dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, maana unaona maneno ya Mwenyezi Mungu mimi hayanifai, hayafanyi kazi, lakini ya mganga yafanya kazi. Kisha kuna na dhambi ya dhulma, unamdhulumu mwenzako kumgeuza kondoo, linakuwa halijijui, halijitambui, ili binadamu linakwenda ovyo. Anadharau wazee wake sababu ni wewe mwanamke mmoja, au ana mke mwingine anamdharau mke wake kwa sababu ya wewe mwanamke mmoja. Mpaka lini utamfanyia hivi? Kuna mahakama ya Rahman kesho. Umeisahau? Mapenzi hayaji kwa kutengenezwa kwa njia isokuwa. Na je, huko mbele unakokwenda hata hujali kuna nini? Huyo mwenzako, partner wako, ulimpata kwa kumuonyesha mapenzi, kwa kumpa maneno tamu na mengi mengi mliokuwa mnafanyiana. Basi liko wapi lile pendo lenu la mwanzo? Majina mazuri mazuri mkiitana, vizawadi mkipeana, telefoni usiku kucha, mara nyingine watu wanazungumza maneno mazuri. Si bado yakalipo haya? Mbona hamufanyiani tena? Ilikuisha. Kila mmoja akawa bakhili baada ya kuoana, akawa hana time na mwenzake. Mimi niko busy, mimi niko busy, na yule mwanamke naye niko busy, kuna harusi, kuna hivi, kuna vile. La, mazuri mlioyaanza mulianza kwa haramu, itakaokumbuke. Maana kupendana Kiislamu hakuna. Unamtaka, umejua mahala kuna binti fulani, unamposa, unamuoa. Lakini kuna watu wanaishi miaka miezi, love story tu, mambo mazuri mazuri wanafanyiana, hujue ni iblisi kayapamba. Lakini wakishaoana tu washachokana. Baada ya kurudi shahar al-asal, baada ya kuishi mwaka, miaka miwili, miaka 10, mapenzi ya kweli hayaishi umri wako wote. Kwa hivyo mwanamme kaumbwa apende, ujue, na mwanzo ampende mwanamke. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, kwanza ni mwanamke ampende, tena waje watoto, tena yaje mali. Basi vipi mara unamchoka huyo mwanamke?
Na ukishakumpenda na yeye atakupenda, unavyomuamil na yeye atakuamil. Pendo likaota likawa na mizizi ya maana. Na kama unatafuta mwingine unafikiri huyo kishachakaa, pia atakuwa ni mwanamke vile vile, sio malaika. Basi bora huyo ulianza naye maisha, maana mwingine humjui atakuwa na nini, atakuwa vipi. Kweli hatukatai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa ruhusa wanaume kuoa mpaka wanawake wanne, lakini cha kufanya hapa ni uadilifu. Nani leo illa man rahimallah wanaofanya uadilifu? Ni kidogo sana. Wengi wanataka ile sifa ya kuoa na kuzaa, lakini uadilifu hakuna. Anaisahau kesho, siku iliyokuwa nzito, kila kitu kiko kwenye hisabu. Basi ikiwa kweli unataka kuoa, oa, lakini kote tengeneza mapenzi. Una nyumba mbili, una nyumba tatu, una nyumba nne, tengeneza mapenzi. Usipate lawama. Jiulize, nini nifanye ili mwenzangu awe na raha na mimi, ili tufurahi. Kila mtu ajiulize, mke na mume. Mapenzi ni kutoa na wewe utapewa. Give and take, wazungu wanakuambia. Si tunaambia na mambo ya kizungu? Basi Allah tuwaigize give and take. Give, toa kwanza, halafu na wewe chukua. Tena labda utapewa mengi zaidi uliyoyatoa. Basi kila mmoja atoe yote mazuri alionayo, aone nini atapata.